Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva pikipiki maarufu kama bodaboda kijiwe cha njia panda ya Mgusu manispaa ya Geita wameomba kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Geita kuwachukulia hatua kali madereva wa malori yanayosomba udongo wa madini yanayoendesha kwa mwendo kasi. Wakizungumza na Kurasa, bodaboda hawa wamesema kuwa endapo changamoto hiyo ya mwendo kasi wa malori hayo haitotatuliwa inaweza kusababisha ajali kubwa.
Yanatupa changamoto sana sana hapa njia panda yetu ya Mgusu, kwa sababu hawafuati utaratibu wa kuingia na wala hawazingatii sheria za barabarani. Kwa hiyo wanatuweka usalama wetu matatani, kwa sababu hapa unakuta tunapokea watu wengi, kuna watoto, kuna wazee, lakini sasa wao wakifika ni kuingia tu bila utaratibu wowote. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa changamoto sana.
Baada ya kuona tukio hilo la wao kutokutujali sisi, tumekuwa tukishirikiana kwamba unapoiona gari imetokea mbali kule, kwa sababu wao hawana ile subira ya kuziwia kwamba labda apunguze, kafika eneo la watu wengi kapunguza spidi aweze kupita. Kwa hiyo tunakuwa tunaambiana kwa kupiga kelele, wewe wewe, angalia gari hiyo, angalia gari hiyo.
Na mazingira haya ni mazingira hatarishi, hususani pale kuna wenzetu wa bajaji unakuta wamepaki pale. Kuna siku moja ilipulizwa pale bajaji mpaka tukasema aise hali. Kuna nyingine ilitaka kukosea njia kwenda kugonga mti pale. Sasa tulijaribu kulalamika tukasema, jamani, tunaomba angalau watu hawa wanapofika mazingira wapunguze spidi, watoke mazingira waendelee na safari yao.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Geita, mrakibu wa polisi Alois Jacob, amesema tayari amepata taarifa hizo na wameshaanza mchakato wa kuwabaini madereva hao.
Hao madereva wanaofanya hivyo wanakuwa wanavunja sheria, na sisi tukiwakamata tunawachukulia hatua, ikiwemo na kuwashtaki zile faini za papo kwa papo, lakini pia kuwapeleka mahakamani na kuwafungia leseni zao pale inapobidi.
Tuendelee na Kurasa. Taa za barabarani zimeendelea kumalizika kwa sababu ya watumiaji wa barabara hizo kukosa umakini na kuzigonga na kusababisha hatari ya kutokea ajali au watu kukabwa nyakati za usiku. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema awali mji wao ulikuwa na kiza kinene nyakati za usiku, hali iliyozalisha magenge ya watu majambazi.
Gari inayogongwa inakamatwa, lakini kuweka nguzo nyingine hakuna. Matokeo yake mji utaisha, utakuwa giza kama zamani. Ikigongwa gari inakamatwa, au TANROADS, maana tunasikia TANROADS ndio wanahusika na swala hili, basi tuwekee nguzo zingine.
Sasa hivi tunachoshangaa magari yanapita yanagonga mataa na taa zile zinapelekwa, gari inapelekwa polisi. Ikishapelekwa polisi yale magari yanatoka, si ina maana wamelipa? Sasa wakishalipa taa hazirudishiwi barabarani. Je, hizi hela wanazolipa zinakwenda wapi?
Sasa hivi kuna taa za barabarani imetuwekea mwanga mzuri sana na tunang'arishwa katika wilaya yetu ya Kiteto. Sasa cha kushangaza ni kwamba taa nyingine za barabarani zimegongwa, baada ya kugongwa zimeanguka, baada ya kuanguka zimechukuliwa zimeenda kurundikwa polisi, na wale waliogonga wanalipa. Wakishalipa, mbona zile taa za barabarani hazirudishiwi?
Huyo huyo ambaye anayetoza hiyo faini ndio anayetakiwa afuatiliwe, aseme kwamba hizo pesa zinazolipwa za kusimamisha zile nguzo zimepelekwa wapi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Zahanati kata ya Pera Chalinze mkoani Pwani wamelia na barabara za mitaani, kwani ni muda mrefu sasa njia hizo hazijatengenezwa na kuwapa wakati mgumu wakazi hao. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa kwa kipindi hiki ambacho mvua ni nyingi, njia hizo zinapitika kwa tabu sana, hata kwenda shambani inakuwa ni changamoto.
Kero naizungumzia kwa muda huu, pamoja na kero zingine zipo, lakini barabara hamna za mtaa. Barabara za humu zinapitika wakati wa kiangazi tu, lakini kipindi hiki cha mvua ni shida.
Ni kweli barabara zinasumbua katika mtaa wetu. Sasa sio barabara tu, ukiangalia hata umeme mtaa huu umefika ni kipande, upande mwingine hakuna, njia za mtaa hakuna. Na kero ingine husu upimaji, mtaa kwetu umefika kupima hususan viwanja, taanua njia, kuweka njia za barabara za mtaa za ndani nazungumzia, ila walipokuja kupima hadi sasa hivi hawajarudi. Hiyo vile vile ni changamoto kubwa kwetu. Unakuta matirio kama hivi kipindi cha mvua huwezi kuingiza, huwezi kufanya chochote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.